Wizara ya Afya imewahimiza wazazi kuhakikisha watoto wao wamepewa chanjo ya polio ili kuzuia madhara ya ugonjwa huo. Ni shughuli ambayo imekumbwa na changamoto, wazazi wengi wasielewe umuhimu wa kampeni ya kuwachanja watoto chanjo ya polio.
Tangu kampeni ya kuwapa watoto chanjo ya polio kuzinduliwa siku 3 zilizopita, hali imekuwa ni hii katika kaunti 13 ambazo zimeorodheshwa kuwa katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa huo, zikiwemo Garissa, Isiolo, Kajiado, Kiambu, Kilifi, Kitui, Lamu, Machakos, Mandera, Mombasa, Nairobi, Tana River na Wajir.
As at day 4, which is today, some 2.5 million children below the age of 5 years have been reached and vaccinated against the target of 3.45 million.
Ila ni shughuli ambayo imekuwa na changamoto zake.
Parents who have been refusing their children to be administered this vaccine.
Chanjo ya polio hupewa watoto punde tu wanapozaliwa, alafu tena wakiwa na wiki 6, 10 na pia wiki 14. Hii ikiwa ni mwongozo wa serikali katika masuala ya chanjo ya watoto. Na huku wazazi wengine wakiwa na maswali kadhaa kuhusu kwa nini watoto wao wanapaswa kupewa chanjo zaidi.
The polio virus, like many other viruses, there's no cure. Your inborn army immune system needs constant reminder so that in the event it encounters this strain that was detected in Garissa, for example, it is ready.
Wizara ya Afya iligundua visa vitatu vya polio miongoni mwa watoto katika kaunti ya Garissa na Mombasa, ikidaiwa kuwa visa vilivyoshuhudiwa katika kaunti ya Garissa ni kutoka taifa jirani la Somalia. Virusi hivi vya sasa ni tofauti, kama anavyoeleza mtaalamu wa masuala ya watoto Daktari Angela Migoa.
They detected that it was actually a variant of the strain of the virus within the vaccine, but has actually mutated, has undergone some change, all right? But the good news is that our vaccine is still effective in protecting our children.
Ugonjwa wa polio husambazwa kupitia maji na chakula chafu. Huku Wizara ya Afya ikiwa imepanga awamu nyingine ya kampeni hiyo, jukumu sasa limesalia kwa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao watapokea chanjo hiyo ili kuzuia maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa polio. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.